Muia must go.
Ni ghadhabu za wazazi wa shule hii ya Kakima. Wamefikwa kikomo na usimamizi mbaya wa shule hii. Waliamua kuchukua hatua mikononi mwao kufunga shule wakati wana wao walipopaswa kuwa wakirejea shuleni kwa muhula huu wa kwanza wa mwaka huu. Ni hali ambayo inadhihirika mara tu unapokaganya kwenye lango kuu la shule hii, hali ambayo inatoa mandhari ya fedheha. Shule hii inakisiwa kuwa na walimu wanne pekee wanaotarajiwa kushughulikia mahitaji ya takriban wanafunzi 300. Hii imepelekea wanafunzi kunyimwa elimu bora na kunyimwa nafasi sawa na ushindani na wenzao wa shule zingine katika mitihani ya kitaifa. Katika mtihani uliopita, mwanafunzi aliyeongoza kwa alama nyingi zaidi alipata alama 216. Idadi kubwa ya wanafunzi wakipata kati ya alama 90 na 150. Mgomo huu wa wazazi uliwaacha wanao vinywa wazi, wakishangaa ni vipi mambo yalivyokwenda, kwani walikuwa tayari kuanza muhula vyema. Kwao mambo yalivyo ni kawaida, kwani kwa miaka 13 ambayo shule hii imeongozwa na Kioko Muia, shule hii haijatambua matokeo mema, mwalimu mkuu mwenyewe akijitetea si haba.
Nimekuwa shule hiyo ya Kakima tangu mwaka wa 2009. Huu ni mwaka wangu wa 13 kuwa kwa hiyo shule, na sijawahi kuwa na shida na hawa wazazi. Sijawahi kaa na wao tukakosana, na niseme tumekuwa na utulivu mwingi mpaka mwaka wa 2021 tulipoenda elections za chama cha walimu cha KNUT, nikachaguliwa kuwa executive secretary wa Mbooni branch. Na kawaida executive secretary hutoka kwa class anaenda kukaa ofisi.
Mwalimu huyu mkuu wa shule hiyo aliye pia katibu mkuu wa muungano wa walimu nchini KNUT tawi la Mbooni amearifu runinga ya Undugu TV kwa njia ya simu kwamba kabla ya maandamano wazazi hao hawakuwa wamefikisha malalamishi yoyote kwake.
Sasa hivi tulikuwa tunafungua kwa mwaka mpya, muhula mpya, ndio wamekuja, labda walichosema kina ukweli, wataeleza. Na hata mimi nawatakia kupewa mwalimu mkuu mpya. Bahati mbaya hata mwalimu wa pili kutoka kwangu naye pia alipata promotion in 2021, siwezi kumbuka ni mwezi gani. Sasa hivi hata yeye ni mwalimu mkuu sehemu fulani. Kuna mwalimu mwingine alipelekwa kungoja wale wanafunzi wa shule ya upili wanaoenda kuanza klasi ya CBC, pia naye alitoka kwa hiyo shule. Kwa hivyo tulitoka watatu tunafuatana, mimi, mdogo wangu na huyo mwalimu. Nafikiri wazazi, sasa ati nafikiri ni kweli, wana haki ya kuitisha replacement ya walimu waliotoka, lakini ile ku withdraw watoto kutoka shule si wa support.
Majengo ya shule hiyo yakiwa yamezorotoka kupindukia. Aidha, wanalalama kuwa mwalimu huyo hajakuwa akiwahusisha wazazi kwenye maendeleo ya shule na elimu kwa wanao.
Kitu wa kwanza siku ya leo tukiwa tarehe 25 mwezi wa 5, mwezi wa 4, tumeamua kana kwamba sisi wazazi tutakuja kuchukua watoto wetu kwa kuwa tumekuwa na shida ya mwalimu mkuu na bado tumekuwa na upungufu wa walimu ambao wanaweza saidiana kwa ajili ya kusomesha watoto wetu.
Sisi kama wazazi wa Kakima tunanunuanga vitabu vya watoto na za kuandika na pens and pencils. Kwa hivyo tunashangaa, tunalilia serikali. Magoha juzi alisema amepeleka pesa ya kutosha mashuleni mwetu, na Kakima bado hatujafikiwa na hizo pesa. Tunalilia, tunaulizia pesa iko wapi?
Ijapokuwa tume ya kuwaajiri walimu inajizatiti kuwaajiri walimu kila mwaka, shule hii inao walimu wanne pekee, ikiashiria ukosefu wa mazungumzo kati ya mwalimu mkuu na Wizara ya Elimu na vilevile tume ya kuwaajiri walimu.
Kama mzazi wa hii shule ya Kakima tuko na shida mingi. Tangu head of the school apromotiwe, apewe promotion, apeleke kwa KNUT, hatujaipata marks mzuri. Watoto wetu wanateseka, hatuna walimu na hatuna njia yoyote tumepata kusaidia watoto wetu ndio wapite. Kama last time, mtihani ya last time, watoto wetu waling'ang'ana wao wenyewe na walimu watano ndio na wao. Mtoto wa mwisho akapata marks 98. And huyo mtoto hakuwa na mwalimu wa Kiingereza na walimu wengine aliokuwa na wao hawangeweza kumfikia kwa ukaribu. Saa hao watoto wetu waliteseka na wakang'ang'ana.
Kwa saa hii iko na walimu tano. Hao walimu wakiwa watano ni walimu wa wanaume. Je, ni aje darasa zote ni nane? Kwa kila lesson kuna darasa tatu ambazo kwa kila wakati zinaachwa bila nani? Bila mwalimu. Na sasa zikiachwa bila walimu, si wazazi tunafanya kung'ang'ana, tunauza kuku zetu, tunang'ang'ana vibarua na vile maisha iko. Tunataka kung'ang'ana at least watoto tusomeshe ili waweze wanaweza kutulea. Lakini venye tunaendelea na kufanya katika hii shule yetu ni kana kwamba tu ni kuleta watoto wakae shule na after kumaliza miaka wanarudi hapa kijijini mwetu. Kweli kuna manufaa wazazi wetu? Na ndio maana tunasema kana kwamba kaa hakuna usaidizi wote, Muya lazima aende department ambayo inahusika na walimu waangalie shida zetu wazazi wa hapa Kakima, kwa maana deputy hayuko, headmaster haonekani, na asipoonekana walimu wale wengine kweli watang'ang'ana? Kweli hawana uwezo wa kuweza kuitisha walimu, hawana uwezo wa kwenda kwa maafisi ambazo zinastahimili kupeana nani? Kupeana walimu.
Ni hitaji la Wizara ya Elimu kila darasa linapaswa kupokea masomo 9 kwa siku, lakini uhaba wa walimu kwenye shule hii umepelekea wanafunzi wengi kukosa masomo bora ambayo ni haki ya kila mtoto nchini. Ukosefu huu ukidhihirisha na matokeo duni kwenye mtihani wa KCPE wa mwaka wa 2021 ambapo mwanafunzi wa kwanza alikuwa na alama 216, wengi wakipata chini ya alama 100.
Walimu wakiwa watano, wale wako wanaume wakiingia kwa madarasa, wale wengine wanabaki bila nini? Kusomeshwa. Kitu ile ingine, after deputy wake kuenda kukakaa mwezi wa 4, Madam Ndolo akapewa transfer. After kupewa transfer bado hakujaifanyika replacement. After Mrs. Ndolo kukaenda Madam Mutinda, still bado hakujaifanya replacement mpaka wa leo. Kuna walimu watatu ambao washafanya transfer na mpaka wa leo mwaka mzima umemalizika bila kupata any replacement ya mwalimu. Na kutoka mwezi wa 4 mwalimu ambaye alikuwa anaitwa Miss Dolo ndio alikuwa anasimamia upande wa Kiingereza. Kutoka aende hakuna Kiingereza ambacho kilikuwa kinaendelea na kusomeshwa, kwa maana mwalimu ambaye alikuwa anashikilia upande wa Kiingereza ameenda transfer, hakuna replacement ambayo imefanywa mpaka wa sasa. Hata wanafunzi wale walifanya mtihani wa class 8 wao tu ni bahati waling'ang'ana, na ni pongezi kwa walimu wale walikuwepo.
Japokuwa shule hii ina wanafunzi wa kike na kiume, hakuna mwalimu wa kike, jambo ambalo linatia wasiwasi. La, ni nani anayetoa ushauri kwa wanafunzi wasichana? Vilevile ni dhahiri kuwa ndoto ya mfumo mpya wa CBC itasalia kuwa ndoto kwa wanafunzi wa shule hii wanaoonekana kusahauliwa na serikali.
Kwa shule yetu hatuna mwalimu wa mwanamke. Wasichana wetu wanateseka. Wanapoendea walimu wa wanaume wawaelezee hii kitu. Nyinyi wazazi wa wanawake mnasikiaje kueleza? Hata mimi mwenyewe nashindwa na kuelezea bwanangu niko na hii kitu. Sasa sembuse huyu mtoto wangu wa msichana ataelezeaje? Wamama, elezeeni.
Ni shida.
Si tuko na shida. Sasa Magoha, wherever you are, hear our cry. Tunataka mwalimu wa mwanamke.
Inasalia kuonekana hatua itakayochukuliwa na Wizara ya Elimu kuhakikisha wanafunzi wa shule hii wanapata elimu bora kama wanafunzi wengine kote nchini. Lakini kwa sasa baadhi ya wazazi wamepelekea wanao kwenye shule za kibinafsi, wazazi wasio na uwezo wakigojea suluhu kutoka kwa Wizara ya Elimu. Brian Nzioki, Undugu TV.